Tutumie nafasi hii kwa sababu pia na vyombo vya habari vipo kueleza kwamba ni kweli tatizo lipo, lakini hatua zote stahiki zimechukuliwa na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Tumesikia mkoa wa Kagera ndio, lakini tatizo hili liko katika wilaya ya Biharamulo. Lakini katika wilaya yenyewe ya Biharamulo ni kata 2 kati ya kata 17. Kwa natamani sana huo ujumbe uende vizuri ili tusisababishe taharuki na hofu ambazo hazina sababu. Wakati nakuja huku tulikuwa wote na wenzangu wote. Sijui kama mliona kuna shughuli yote ambayo imesimama. Shughuli zinaendelea. Na hii inatuonyesha kwamba tunaweza kuendelea na shughuli wakati tukizingatia kanuni zote za afya ambazo zinatusaidia tusiweze kueneza haya maambukizi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho nilitamani sana wanahabari mkibebe, kwa sababu kumekuwepo na uoga, taharuki, kana kwamba nchi yote imesimama. Shughuli zinaendelea, lakini tunalo jukumu la kuelimisha wananchi ni nini wanatakiwa kuzingatia ili wafanye shughuli zao wakijihadhari wasiweze kupata maambukizi ya aina yoyote. Lakini pia nikushukuru sana Mheshimiwa DC, na hata jana mkuu wa mkoa nilimwambia kwamba mlivyopata tu changamoto, mlivyopata tu taarifa, tayari mlichukua hatua. Nyinyi wenyewe kama wilaya, nyinyi wenyewe kama mkoa, kabla hata wengine wote hatujatokea. Na hivyo ndivyo serikali inavyofanya kazi. Sasa kwa nini tuko hapa pamoja na timu yote iliyoko hapa? Ni kwa sababu kwenye kukabiliana na dharura au majanga huwa sio sekta ya afya peke yake. Ndio maana wote tuko hapa. Na ujio wangu kama alivyosema mkurugenzi hapa, tutapita tukajithibitishie huko site, huko field ni hatua gani ambazo zimeshachukuliwa. Na ni hatua tutaangalia, je, kuna mapungufu mahali popote, na sisi tuweze kuongeza nguvu kujazia kuona kwamba hatua zote zinakwenda sawa sawa. Lakini pia kwa sababu panapotokea changamoto kama hizi hatuwezi kukaa peke yetu kama serikali. Ndio maana nimekuja na wadau wamejitambulisha, wametoka taasisi mbalimbali. Lakini kwa umuhimu mkubwa pia shirika letu la afya duniani ambalo ndio lenye dhamana ya kusimamia shughuli zote za afya dunia nzima, tuko nao hapa. Wapo ambao wametoka ofisi ya hapa Tanzania, lakini wapo ambao wametoka makao makuu. Lakini pia yupo mwenzetu ambaye ametoka kanda ya Afrika. Kama tunavyofahamu, shirika la afya duniani linafanya kazi zake kwa kikanda. Kwa hiyo tunayo kanda yetu ya Afrika ambayo makao yake makuu yako hapo Congo Brazzaville. Kwa hiyo tunaye pia mwenzetu ambaye ametoka Congo Brazzaville. Lakini tunayo mashirika mengine UNICEF, CDC, nani, MSF, wote wako hapa. Kwa nini wako hapa? Kwa sababu swala hili linatuhusu wote. Usalama wa nchi yetu unatuhusu wote. Mheshimiwa DC, mimi nitaka kusisitizia mambo machache. Na uzuri hapa tuko na wenzangu na wataalamu wenzangu. Katika mapambano kama haya au kukabiliana na majanga kama haya, kitu cha kwanza ni elimu. Elimu. Na nikisema elimu namaanisha elimu kwa wananchi. Kwa hiyo tutaendelea na tumepata wadau, tutaongeza nguvu. Tuendelee kuelimisha wananchi. Wananchi hawatakiwi kusitisha shughuli zao za kiuchumi, lakini wanatakiwa kujua wanazifanyaje katika mazingira ambayo yatawafanya wao wawe salama, wao na wenzao. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa DC tutaliwekea mkazo. Tumejipanga kutoa elimu kwa njia mbalimbali, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia wanahabari. Hata hapa wanapochukua hizi habari pia maana yake ni kwamba watapeleka elimu huko wanakoenda, lakini kupitia masoko, mashule, maofisi na maeneo mengine yote tutapeleka elimu kote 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 kote, wananchi wajue. Wanatakiwa kujua tunayo mazoea yetu, tumezoea kusalimiana kwa kushikana mikono, kwa kusogeleana, kwa kufanya nini. Sasa hivi itabidi tujifunze. Huu ugonjwa lazima tujifunze jinsi ya kuishi. Ndiyo, tumezoea kukumbatiana, tunasalimiana, lakini sasa ndio ugonjwa unatutaka tuchukue hatua hizo stahiki za kuepuka migusano au yani kugusana ambako sio kwa lazima. Lakini pia Mheshimiwa DC, tutaendelea kuimarisha mifumo yetu ya afya hasa katika ngazi ya jamii. Mheshimiwa DC, huwezi kuongelea afya bila kuongelea ngazi ya jamii, kwa sababu anayeanza kusikia dalili sio lazima awe hospitali, sio lazima awe kituo cha afya, mtu tu yuko nyumbani. Sasa tutaendelea kuelimisha wananchi wanapoona kitu gani Watoke waende kwenye vituo vya tiba, waende mapema ili wapate nafasi ya kupimwa, na kama kuna changamoto tuigundue mapema. Yapo mazoea ambayo tunayo. Ukisikia kichwa kinauma, ukijiona una homa, ukiona nini, unaanza kwanza, utaanza kutafuta mitishamba. Utachukua pale dawa yako ya mitishamba uchemshe unywe. Unaendelea ujisikii vizuri. Unaenda we utajifukiza. Hujisikii vizuri. Unaenda we utaenda ukanunue paracetamol. Hujisikii vizuri. Sasa huu ucheleweshaji huu ambao tunaufanya wakati mwingine ndio unapelekea by the time tunakuja kugundua kwamba mtu anaumwa, muda umeshapita na uwezo wa kumsaidia unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tutaweka nguvu sana katika kuelimisha wananchi. Wanapoona dalili zozote zile, wasichukulie poa. Unaona, waende wawahi kwenye vituo vilivyoko karibu. Uzuri katika nchi hii, Mheshimiwa DC, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ndani ya kipindi hiki cha miaka mitatu, minne, mitano, sasa hivi Tanzania almost, yani karibia 70% ya wananchi wote ndani ya kilomita 5 lazima akutane, kama sio zahanati, kituo cha afya, kama sio kituo cha afya, hospitali ya wilaya. Unaona, kwa hiyo hatuna sababu tena, yani ile bari ya changamoto sio ya umbali ni almost tumeiondoa, na hilo lina ushahidi kwa sababu tumeona hata vifo vya wamama wajawazito na watoto tumevipunguza. Kwa nini? Zamani ilikuwa waende muda mrefu watembee ndio wapate kituo, kwa mama anafia nyumbani. Lakini sasa hivi utaona kwanza wanaojifungulia vituoni ni zaidi ya almost 90%. Unaona, kwa tumepunguza vifo. Kwa hiyo tutumie hivyo vituo hivyo hivyo tunapopata dalili zozote. Na kwenye hili Mheshimiwa DC, tunao watoa wetu huduma ngazi ya jamii, community health workers, ambao hawa ndio jeshi letu, yani ndio jeshi letu la awali. Huwezi kutegemea watumishi wa afya walioko kwenye vituo wafanye kila kazi. Wale community health workers wale ndio jeshi letu kubwa, kwa sababu linatembea, linakwenda, linatoa elimu na linaweza likatoa zile huduma za awali na kutoa taarifa. Ndio hapa tunapoongelea ile early warning system, kwamba ule utoaji wa taarifa wa awali kabisa kutoka kwenye jamii. Na uzuri mifumo ipo. Na sisi Mheshimiwa DC kwenye upande wa afya tunapokea taarifa zote, ziwe rasmi, zisiwe rasmi, tumezoea kuziita rumors. Hata rumors ikija, we sisi tunaipokea na tunaichukulia serious. Hakuna taarifa ambayo inakuja sisi tunasema huyu mwananchi anajiongelea tu. Kwa hiyo niwaombe wananchi, unapoona kitu chochote ambacho si cha kawaida, usikae kimya. Mtu anaumwa akafungiwa huko ndani, kila siku anaumwa. Nyinyi majirani mnajua na nyinyi mmekaa kimya. Homa haziishi. Mtu labda anatoka damu matundu ya mwili, wote tunaona, lakini wote tuko kimya. Hapana, ukiona kitu ambacho sio cha kawaida, toa taarifa. Toa taarifa. Mwenyekiti wa kijiji yuko mpaka pale unapokaa. Mtendaji wa kijiji yuko mpaka pale unapokaa. Mtendaji wa kata yuko mpaka pale unapokaa. Lakini ukipanda huku juu utamkuta afisa tarafa, utamkuta mkuu wa wilaya, yani kila mtu yupo. Lakini vipo vituo vya tiba. Toa taarifa ukiona kitu ambacho sio cha kawaida, usikae kimya.